Mwananchi wa kawaida apate nafuu. Jamaa, weka tu hii wheelbarrow yako chini, haina kazi saa hii. Kazi yake ni ya tarehe 9. Tutaweka ile mtu ya kitendawili kwa hii wheelbarrow mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Makindu? Ndio sisi tunasema ajenda yetu nambari 1, na tumekubaliana na viongozi wengi Kenya. Tumekubaliana na kina Musalia Mudavadi, kina Moses WETANGULA, kina Gavana Kingi yuko hapa, kina Gavana Mutua yuko hapa, viongozi wengi Kenya. Tumesema hatupangi mambo ya katiba, tunapanga mambo ya uchumi. Tunaelewana? Na tunasema hivi, tunaanza kupanga uchumi wa Kenya kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Watu wengi Kenya wanahangaika, ni kweli ama si kweli? Bei ya chakula imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya petroli imepanda, bei ya mbolea ya wakulima imepanda. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake 2018, bei ya mbolea wakulima wanatumia ilikuwa shilingi 2800. Leo bei ya mbolea ya hawa wakulima imefika shilingi 7,000. Bei ya unga 2018 kabla ya handshake ilikuwa shilingi 90. Bei ya unga leo imefika shilingi 200 ikienda mbele. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa wameharibu, hawajaharibu? Wametukoroga, hawajatukoroga? Wametuletea njaa, hawajatuletea njaa? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Mimi nawauliza watu wa hapa Makindu, sawa sawa, tumesema hivi, ile bei ya mbolea ambayo wakulima wetu leo wanauziwa shilingi 7,000, tutapunguza gharama ya mbolea mpaka shilingi 2,500. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo, kupunguza gharama ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, kumpatia maji ya irrigation, ndio kila mkulima azalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa na kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ndio tuwe na taifa ambayo kila Mkenya anajivunia. Tunaelewana watu wa Makindu? Ndio tumesema ya kwamba tunapunguza gharama ya chakula. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia jana ati ule jamaa wa kitendawili anasema ati ameongea na Rais Uhuru ati kupunguza gharama ya unga ati mpaka shilingi 100. Mimi nauliza nyinyi, mumepata unga ya shilingi 100 hapa Makindu? Mmepata unga ya shilingi 100 hapa Makindu? Na mimi nataka nimuulize bwana Kitendawili, ati wewe unasema ati muongea na Uhuru apunguze gharama ya unga saa hii? Wewe ulikuwa unamwambia nini Uhuru for the last 4 years? Ulikuwa unamwambia nini mpaka bei ya unga ikafika mahali imefika? Wewe ulikuwa unasema nini kwa Uhuru Kenyatta mpaka bei ya mbolea ikatoka 2,800 mpaka ikafika shilingi 7,000? Ulikuwa unamwambia kitu gani? Bwana Kitendawili, wacha kutuhadaa. Wakenya wameisha, wajinga wameisha Kenya. Usituletee ufala. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Si hawa jamaa wanatubeba ufala. Sasa mimi nataka nikuulize, si hawa watu wa handshake wamekuwa wakiendesha hii serikali kwa miaka 5? Bei ya mbolea ikapanda, bei ya unga ikapanda, bei ya petroli ikapanda. Saa hizi anasimama pale Kitendawili, nimeongea na Uhuru ati bei ya unga itapungua. My friend, tafuta wajinga wa kuambia hiyo story. Ati na wanasema ati wanataka kupunguza gharama ya unga kwa siku 20, ati mpaka nyinyi mpige kura, alafu bei irudi ile ya kawaida ya shilingi 200. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Nyinyi mnanielewa jameni? Namwambia bwana Kitendawili na wenzake, punguzeni bei kuje shilingi 100. Punguzeni mpaka hata ikuwe bure. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 Tutawafungia virago mkwende nyumbani. Mumetuletea hasara ya kutosha. Ama mnasemaje watu wa